Nchini Kenya bado hali ni tete kufuatia mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa ambazo zimeendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini humo. Watu 48 wameripotiwa kupoteza maisha hivi leo na mamia kujeruhiwa katika kadhia hiyo, huku idadi ya watu waliopoteza maisha tangu kuanza mafuriko hayo juma lililopita ikifikia zaidi ya watu 140. Eneo la Mai Mahiu lililopo katika kaunti ya Nakuru ndio limeathirika zaidi mpaka sasa, ambapo kijiji kizima cha Kamuchiri kimesombwa na maji na viongozi mbalimbali wametia kambi katika eneo hilo ili kuongoza zoezi la uokozi. Mbunge wa Naivasha Jane Kihara amesema amesikitishwa na mafuriko hayo ambayo yameanza majira ya saa 9 alfajiri, huku akisisitiza kwamba bado miili ya watu iliyokwama kwenye matope na vifusi vya majumba imeendelea kutafutwa katika eneo hilo. Afisa wa afya ya umma amewaomba wadau wa sekta binafsi kuwasaidia katika zoezi la uokoaji, akisisitiza kuwa kuna watu wengi ambao wameathiriwa na mafuriko hayo wanaohitaji msaada zaidi.
All our stakeholders in the private sector watusaidie na their ambulances. So far wenye wametupatia tunashukuru. The Red Cross tunawashukuru sana, lakini waendelee pia kututumia. Tunahitaji pia msaada wa kidharura. We have so many people affected, wengine hatujui mahali wako, wengine hospitali zimejaa. Kwa hivyo we are calling upon all our doctors, all our specialists kindly to put the strike aside and come and assist us.
Poleni sana wa Kenya.